One Kenya Alliance is a solid alliance, minus all the negative speculation, perhaps even manipulation. We are very solid, we know where we are going. And as we are saying, between me and my brother here, we come a long way from the days when we were young ministers in Mzee Moi's government. As Minister for Foreign Affairs, Musalia was Minister for Finance. The Bretton Woods institutions had actually curtailed aid to Kenya. So when my brother Musalia says he will make sure that there's money in the pockets of Kenyans, he knows what he's talking about. When we are saying we are going to work 24 hours and that we are going to have green gold economy, we know what you're talking about. When you are saying we are fighting corruption, we've dealt with it before and we mean business. Tunataka kuhakikisha Wakenya wenzetu kwamba sisi tuko timu moja hodari sana, timu ambayo haibaduki, na tunajua ni wapi tunataka kuelekeza nchi yetu hii. Tunaposema tutapigana na umaskini, napigana na ufisadi, yote haya, na nadhani mliokuja Kasarani, nataka kwanza niwapongeze Wakenya na wale wa madelegate kwa sababu waliniidhinisha mimi kwa mfano kama mgombea wa kiti cha urais. Nadhani ndugu yangu bado atakuja kueleza mipangilio ako nayo kama ANC. Unajua kwamba wenzetu KANU, ndugu Gideon Moi alitangazwa, aliidhinishwa. Ndugu Moses Wetangula Weta aliidhinishwa. Na kwa mfano leo tunapeana salamu za hao ndugu, hata Cyrus Jirongo, Weta ako na kikao maalum na timu mpya ambayo ilichaguliwa ya Ford Kenya. Kwa hivyo tuko kikundi kimoja ambacho twajua tuelekea wapi, kando na mengine ambayo hayaeleweki ambayo inatokana na nyinyi waandishi wa habari ambao tunawaalikeni kwa roho safi mjiunge na Wakenya kuimarisha na kukomboa nchi hii kimarudufu. Umoja wetu wanaoka, umoja ambao unazidi kuimarika kila siku baada ya nyingine, na tunawakaribisheni, msiwe nyinyi ama yeyote yule ajiunge na wale ambao nia yao ni kusambaratisha hali ya demokrasia yetu, hali ya uelewano. Na ndio sisi tunatatatiza, tunasema kila wakati, hakika wanaOKA tutaweza, hakika tutaweza, na Wakenya wote tutaweza pamoja. Jua wengine waliandikia jaji mkuu barua kali sana, na nadhani jaji mkuu vile alivyo, na sio kwa sababu tunataka kumtetea, lakini pia mambo haya ambayo Musalia ameyazungumzia yana umuhimu kabisa. Kila mtu ataangazia sehemu yake ili mwananchi wa Kenya akipiga kura asionekane tu amepiga, na ndio sababu wengine hata hawana nia ya kuchukua kura muhula wa pili. Tunaona IEBC wakitangaza watu watachukua tena kuanzia mwezi Januari. Tunahimiza wakati hiyo ikifanyika, vijana wetu na kila mtu ambaye hana kura achukue kura yake, kwa sababu hiyo ndiyo silaha ya kuimarisha maisha yako, kuimarisha hali ya demokrasia na nchi hii kuboreka kwa kila njia. Kwa hivyo umoja wetu na haki katika upigaji wa kura. Ndugu yangu, yavuta nini? Heri. Subiri, subirini, twajua ambayo tunataka kuyafanya na tunaenda step by step. Kwanza kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba umoja wetu ni timamu. Na hakuna anayeweza kubanduka kwa mambo haya. Tunazungumza na Wakenya, na kwa hivyo ijulikane pia kwamba kwa sababu wengine walikimbia kama uchaguzi ulikuwa Disemba mwaka huu sasa tuko Disemba na bado uchaguzi ni tarehe 9 mwezi Agosti mwaka ujao. Kwa hivyo kuna wakati wa kutosha. Nakumbuka in 2017 kwa mfano tulitangaza mgombea kiti cha urais kwa NASA tarehe 27 mwezi Aprili 2017 na uchaguzi ulikuwa August. Kwa hivyo sisi tunaweka mikakati. Tuko katika hiyo, kuna vikundi ambavyo vinafanya kazi vya manifesto na kushauriana kwa kila njia. Kwa hivyo sisi hatuoni Hiyo haraka wengine mko nayo kusema tangazeni mgombea kiti, nani atabeba bendera, hiyo ni kama kubainisha kama kuna tashwishi yoyote, na tunataka wananchi wajue hakuna mambo kama hayo. Tuna wakati, tuna wakati na tunatumia wakati wetu jinsi vizuri, jinsi ambavyo tunavyoweza.